The girl child in Kenya and Tanzania after stakeholders from the two counties joined efforts to end FGM, which has shocking statistics, especially Taita Taveta with over 20%. Hezron Kimari now reports from Taveta at the Kenya border.
Well, the fight against FGM in Kenya and Tanzania has gone a notch higher after stakeholders from these two countries came together in a mission to end FGM across the border. This is after seeing some of the girls have been taken from Kenya, have been taken secretly to Tanzania for FGM, and some of the girls also have been transferred in some of the parts in this country secretly so that they can do or they can practice this illegal act of FGM. And here we'll be talking to the stakeholders both in Kenya and Tanzania here in Taveta, maybe to give us some of their opinion on how and what are the plans that now as the two countries have put in measures to end FGM.
Kuhamisha wasichana wa Tanzania kuja Kenya au wa Kenya kuhamishwa Tanzania ni kitu hakipo, na nawahakikishia kama kiongozi wa serikali tutashirikiana kufanya utaratibu huo, kuchunguza zaidi. Inawezekana ikawa inafanyika labda sisi hatujajua, lakini kwa sasa ambaye haya malengo ambayo tumeyapewa tutazidi kuyafanyia kazi, na nawahakikishia kwamba yanaisha. Kama yalikuwepo yalikuwa yanaendelea, sisi hatujajua, lakini leo tumejua na itaisha. Kauli mbiu yetu ni kwamba 2023, 22 tunamaliza kabisa. Yaani ndio kauli mbiu ya Watanzania. 20, 22, 23 tunahakikisha hili halitatokelea tena.
Mwaka wa 2014 zile statistics kutoka kwa Kenya Demographic Health Survey inaonyesha ya kwamba wanawake zaidi ya milioni 4 Kenya kati ya miaka 15 hadi miaka 49 ambayo ndio inaitwa reproductive age ya mama, wamama zaidi ya milioni 4. Hiyo ni 21% ya wamama wa Kenya wamepitia ukeketaji. Lakini tukiangalia statistics ya wasichana ambao wanapitia wadogo chini ya miaka 11 ni 3%, kumaanisha kwamba inaendelea kuteremka. Na tukiangalia Taita Taveta, Wataita na Wataveta, according to KDHS wao wako 22%, kwa hivyo iko juu, na Wamasai wako 78% ambayo iko juu sana. Kati ya kila wasichana 10 wa Masai, wasichana 8 wamepitia ukeketaji. Tukiangalia hiyo statistics, na hiyo iko juu sana. So ndio maana tunaweka mkazo sana, kwa sababu lazima tuangalie mahali iko red, yani mahali iko juu sana, ndio tujaribu kuteremsha na kuhakikisha kwamba hawa wasichana wamepewa nafasi ya kukua, kufikia ndoto zao, kwa sababu ukeketaji inakata ndoto ya wasichana wetu.
Sana sana tunapata hizo ripoti kwa mahospitali, ambapo mtoto anapelekwa hospitali, inasemekana ati hasikii vizuri, ako na infection. Kufika hospitali ndio inasemekana alikeketwa. Tukifanya sasa uchunguzi, ndio tunajua kwamba huyo mtoto alipelekwa mahali fulani ndio akaweza kurudishwa akiwa ameshatendewa hayo. Lakini tuko na matumaini tutaweza kushika wale ambao wanafanya hayo tukiwa na ushirikiano na majirani zetu.
Sasa hivi kweli kule kwetu Tanzania sasa hivi tunaendelea vizuri, ukeketaji tumeacha, watoto wanaendelea na masomo. Sasa hivi tunaona mambo yanaanza kubadilika kule kwetu Tanzania. Na kitu nilikuwa mimi ninachoomba, tuzuie ukeketaji kuja Tanzania, kutoka Kenya kuja Tanzania na kutoka Tanzania kuja Kenya. Hicho kitu ni kitu tunachotaka tuzingatie sana. Tuwe kitu kimoja, tushirikiane, ndio tutaenda vizuri.
Well, as you have heard from the stakeholders from the two countries, both of them have committed themselves that they are working around the clock to ensure they will be ending FGM across the border. Reporting for KTN News.